Nimekuja kusikiliza.
Sikia, Sha, nikwambie kitu kimoja. Nimekuita mazingira haya kwa sababu nimeona mazingira ambayo ni mazuri, yametulia, hayana watu wengi, mkusanyiko wa watu wengi. Maana ningeweza kupeleka kwenye hoteli ambapo kuna watu wengi. Lakini nimeamua kukuleta hapa nikwambie jambo moja. Mimi nakuhitaji, nahitaji tutengeneze familia yote, nikuoe kabisa, nikuweke ndani. Sasa hivi magonjwa ni mengi. Umeona? Ndio maana nimeamua kuja kwako nikwambie hali halisi kwamba mimi nakuhitaji na kupenda, nataka nikuweke ndani, tutengeneze familia. Kwa nini unielewi au mpaka nipige magoti jamani? Eh?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho unaweza ukanielewa. Mimi hapa pako unavyoniona hivi, nimeshalala na wanaume watano.
Wanaume watano.
Ndio, wanaume watano. Na kila mmoja alikuwa anakuja kwa staili kama ya kwako. Ananihitaji, anataka awe na mimi, anataka nioe kama wewe ulivyokuja sasa hivi. Na mwanaume wangu wa kwanza alikuja, akanifuata, akaniambia, Sha, nataka nikuoe, nataka nikuweke ndani. Tukakubaliana sawa, ila alinirubuni tu, kaenda. Kadri siku zilivyokuwa zinaenda, akanirubuni, akataka akalala na mimi pasina kunioa. Mwisho wa siku kilichompata mwanaume alifariki.
We.
Ndio. Na mi pia ni mwanamke, na kila ninapopita mtu ananiona na lazima ananitamani. Na wa pili pia alikuja kama ulivyokuja tena wewe, ananipenda, anataka anioe, niwe mke wake. Naye pia alikuja akaniambia maneno yake, nikamkubalia sawa, lakini naye alifanya vivyo hivyo, alinizagamua kisha akaondoka. Kilichompata naye alifariki. Na watatu waliobaki na wenyewe alikuja hivyo hivyo, na wenyewe pia walifariki. Mimi sikuwa na furaha sana kwa sababu kila mtu alikuwa karibu yangu kimahusiano anafariki. Ibidi nimfuate mama yangu nimueleze. Mama yangu akaniambia kwamba nilivyokuwa mdogo bibi yangu alininyosha dawa na akamwambia kwamba mimi nitakapokuwa mkubwa mwanaume akuja kulala naye kushiriki naye tendo la ndoa lazima awe amenioa. Kwa hiyo nakuuliza tena, upo tayari kunioa kama ulivyodai? Uende kwa mamangu ukamwambia kwamba wewe hapo ndo mkulima wake, upo tayari? Ili baadaye naye asikupate kama aliopata wengine.
Sha, naomba kwanza nifungue moyo wangu nikwambie ukweli. Kiukweli mimi nilikuwa nimekuja kwako tu kwa lengo la kukuchezea. Lengo langu ni kuzagamue nilale mbele. Lakini umenitisha kwamba umelala na wanaume watano na kila mwanaume ambaye uko unalala naye anakufa. Ah, kwa kweli mimi siwezi kwa kweli. Wewe endelea kubaki tu na hayo madawa yako si na nini na nini, wewe utabaki hivyo hivyo. Mimi sitaki kufa. Bado kijana mdogo kabisa yani. Eh? Nianze kupita na wewe nife? Ah, hamna. Baki kama ulivyo kwa kweli. Ah.
Mimi nilijua tu hautoweza, na raundi lazima tuwakomeshe, na bado.